Akizungumza na waandishi wa habari mjini Florida, Donald Trump amesema hawezi kuondosha uwezekano wa kutumia nguvu za kiuchumi au kijeshi kutoa udhibiti wa mfereji wa Panama pamoja na kisiwa cha Greenland. Trump alikosoa vikali utumiaji wa bidhaa za Canada na pia msaada wa kijeshi wa Marekani kwa jirani yake huyo, akidai mpaka baina yao ni wa kubuni.
They're going to be changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America, which is a beautiful name.
Wote watakuwa wakibadilisha jina la Ghuba ya Mexico hadi Ghuba ya Amerika, ambayo ina mzunguko mzuri unayofunika eneo kubwa.
A lot of territory. The Gulf of America, what a beautiful name. And it's appropriate. It's appropriate.
Ghuba ya Amerika ni jina zuri na linafaa, na Mexico inapaswa kuacha kuruhusu mamilioni ya watu kuingia nchini mwetu.
And Mexico has to stop allowing millions of people to pour into our country. They can stop them. And we're going to put very serious tariffs on Mexico and Canada, because Canada, they come through Canada too, and the drugs that are coming through are tariffs on Mexico and Canada, because Canada, they come through Canada too, and the drugs that are coming through are at record numbers.
Wanaweza kuwazuia, na tutaweka ushuru mkubwa sana kwa Mexico na Canada, kwa sababu wahamiaji wanapitia pia Canada, na dawa za kulevya ambazo zinaingia ziko kwenye viwango vya juu.
Kuhusu Greenland, kisiwa chenye utajiri wa rasilimali kinachomilikiwa na Denmark, Trump amesema atatumia shinikizo la kiuchumi ikiwa Copenhagen itakataa kuiuzia Marekani kisiwa hicho. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau amekosoa vikali Trump kwa kauli yake hiyo, huku Panama ikisema hakuna namna yoyote ambapo itatoa mamlaka yake kwa Marekani. Waziri Mkuu wa Denmark Mette Frederiksen amesema kisiwa cha Greenland hakiko kwenye mnada. Kwa upande wake, Ufaransa imemuonya Donald Trump dhidi ya kile ilichokiita kuwa ni kutishia mipaka huru ya Umoja wa Ulaya. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot amesema hakuna swala la Umoja wa Ulaya kuruhusu mataifa mengine duniani au yeyote yule kushambulia mipaka yake huru. Hata hivyo, Barrot amesema haamini kwamba Marekani itavamia Greenland. Amesema Umoja wa Ulaya haupaswi kuruhusu kutishiwa au kuwa na wasiwasi kupita kiasi, lakini unapaswa kuamka na kujiimarisha. Kwa miaka mingi Marekani na Mexico zinatofautiana kuhusu udhibiti wa eneo muhimu la maji ya Mexico yaliyopo kwenye mpaka kati ya jimbo la Texas na majimbo ya Mexico ya Chihuahua, Coahuila, Nuevo Leon na Tamaulipas. Marekani imeliita eneo hilo Rio Grande, huku Mexico ikiliita Rio Bravo. Vitisho hivyo vya Donald Trump vimekuja chini ya wiki mbili kabla ya kuapishwa kwake kama rais wa Marekani. Wachambuzi wanahisi kuwa huenda jumuiya ya kujihami ya NATO ikapitia kipindi kigumu zaidi katika historia yake chini ya muhula huu wa Donald Trump.